Imagine umeoga vizuri kabisa na mjini hauendi. Inauma sana sana sana. Yanga alama 8 wakishinda mabao 3 dhidi ya JS Kabylie, bado sio tiketi ya kuwapeleka hatua ya robo finali. Kama kuna mtu anafaa kuumia zaidi ni Pedro Gonçalves. Matokeo haya yamemuumiza sana.
My first word is say proud, proud that club, proud for that team, proud for my boys, proud for my coaches, proud for the staff, and proud for the Wananchi.
Neno la kwanza, najivunia. Najivunia klabu hii, najivunia timu hii, najivunia vijana wangu, najivunia makocha wangu, najivunia wafanyakazi wenzangu, najivunia wananchi, wale watu ambao huwa wapo hapa kwenye kila wakati wakitusukuma mbele, wakituamini, wale wanaoteseka pamoja na sisi na wanaotusukuma tufike kwenye kiwango cha juu zaidi.
Guys always be here, pushing us, believing that guys suffering with us, pushing us for other level. So be proud, big, big proud. We focus in our performance always. We focus in what we need to do, always, not only today.
Kwa hiyo najivunia sana, najivunia sana sana sana.
Always focus in our performance and try to improve match by match.
Sisi huwa tunajikita kwenye kiwango chetu cha uchezaji muda wote, tukijikita kwenye kile tunachopaswa kufanya.
Today, during the preparation, we designed the plan. The boys made a wonderful performance, wonderful performance.
Sio leo tu, kila wakati tunajikita kwenye uchezaji wetu na tunajaribu kuboresha mchezo baada ya mchezo.
Perhaps in the end, people think, well, we didn't qualify. In that group, with that three big clubs in Africa, with the conditions they have, be proud for my players, be proud for that club.
Leo wakati wa maandalizi tuliandaa mpango. Vijana walicheza vizuri sana, walicheza kwa kiwango bora sana, lakini mwisho watu wanaweza kusema sawa, amkufuzu, lakini kwenye kundi lile kulikuwa na klabu tatu kubwa Afrika.
That club wants to propose for other levels, are fighting a lot for that. So I think all the Wananchi, all the people from Tanzania should be proud from Yanga.
Kwa mazingira na uwezo walionao, najivunia sana wachezaji wangu, najivunia sana klabu hii.
This is football, and just only the guys don't propose themselves a big challenge never arrive in any place.
Ni klabu inataka kupanda kwenda kwenye viwango vya juu zaidi, inapambana sana kwa hilo. Kwa hiyo nadhani wananchi wote, watu wote wa Tanzania wanapaswa kujivunia Yanga.
So this is football, courage, and we are here to see with the challenge, not the champions, but we have a lot of things to conquer, and the league, the cup are very competitive.
Huu ni mpira miguu, na mtu ambaye ajipi changamoto kubwa kamwe hawezi kufika popote. Hawa ni watu wenye ujasiri na tupo hapa kuendelea na changamoto, sio kwenye Champions League tu, bado tuna mengi ya kushinda.
Tanzania are growing a lot, the league. I believe the conditions, step by step, conquer a better place in Africa with the inside conditions and with inside the competitions.
Ligi na kombe la mashindano yenye ushindani mkubwa sana. Tanzania inakuwa sana, ligi inakuwa.
So let's focus.
Ninaamini mazingira, hali zikiboreshwa hatua kwa hatua, Tanzania itafika nafasi bora zaidi ya Afrika kwa kuboresha mazingira ya ndani ya mashindano ya ndani.
Tonight we should all be proud about the team, the performance, and what we are building here.
Kwa leo usiku tuweke nguvu kwenye jambo moja.
Congratulations for you here, the journalists.
Sote tunapaswa kujivunia timu kwa kiwango chetu na kile tunachokijenga hapa.
I'm also clap you because usually so much people more. I don't know what's the problem tonight, not for people, but thank you for staying here to listen me and to got some questions do you want to?
Hongera ninyi waandishi wa habari, na wapigia makofi pia, kwa sababu mara nyingi ninyi huwa ni watu wa muhimu zaidi. Si kwa nini leo usiku amjaja wengi, lakini asanteni kwa kubaki hapa kunisikiliza.
Yes, we are satisfied in the process, in the competitive process.
Kuhusu maswali, ndiyo tumeridhika na mchakato wa ushindani.
We always want to develop and improve. And it's not only me, all the teams, all the clubs, all the coaches.
Sisi kila wakati tunataka kuendelea kukua na kuboresha, na sio mimi peke yangu, ni timu nzima, klabu zote, makocha wote.
So it's a process and nobody are comfortable because we grow in the uncomfortable challenge.
Huu ni mchakato.
It's always like that. We are challenged ourselves every day.
Hakuna mtu anayependa kukaa kwenye faraja. Hivyo ndivyo ilivyo.
This is one of our orders, the team, to challenge ourselves every day.
Tunajipa changamoto kila siku. Hiyo ni moja ya misingi yetu ya ndani ya timu.
We want to be better every day.
Tunajipa changamoto kila siku, tunataka kuwa bora kila wakati.
This is in football, this is in life. Sometimes we have, as I said, just only don't propose yourself to arrive in the big, big challenge, never arrive in any place.
Hivyo ilivyo kwenye mpira, hivi ndivyo ilivyo maishani. Wakati mwingine tunapata matokeo mabaya kama nilivyosema, lakini ukijizuia kujipa changamoto kubwa hauwezi kufika popote.
So, yes, I'm happy with the team. We are so much more, I think, since I started.
Kwa hiyo ndiyo nina furaha na timu.
So much better, sorry.
Nafikiri tangu nilipoanza hapa tumekuwa bora bora sana, lakini bado tuna mpango wetu wa kuendelea kuijenga timu bora.
But sure, we have our plan to develop. The process some setbacks. I think the team didn't announce, but 3 days ago in the practice, Mzize, unfortunately, suffered injury.
Tumepita changamoto kadha wa kadha. Nafikiri klabu haitatangaza, lakini siku 3 zilizopita mazoezini Mzize kwa bahati mbaya alipata majeraha.
I hope everybody hopes not so badly.
Naomba kila mmoja aombe isiwe mbaya zaidi.
Until now, I didn't know the result of MRI.
Hadi sasa sijajua majibu ya vipimo.
Inshallah, it's not so heavy, but yeah, it's a setback because it's coming.
Inshallah haitakuwa kubwa sana, lakini ni pigo kwa sababu limetokea kipindi hiki. Siku 2 zilizopita Eddie Munjoni, kwa sababu Eddie Munjoni alikuwa anarudi baada ya majeraha, akapata matatizo ya bega mazoezini.
2 days ago, also Edmund, because Edmund is coming after injury, and in the situation in practice, have a situation in the shoulder, and perhaps 10 days to recover, but it's impossible to be today in the match.
Inaonekana anahitaji siku 10 kupona, hivyo ilikuwa haiwezekani kucheza. Hata leo wakati wa mechi, mmoja wa wachezaji wetu muhimu Pacome alipata tukio baya kwenye penati.
Today, even during the match, one of our key players, Pacome,
Namna alivyoanguka baada ya kuguswa na kipa ilimtoa mchezoni.
won the penalty, but the way they fall down after the touch of the goalkeeper put him outside the match.
Kwa hiyo tumepata changamoto nyingi za majeraha, lakini tulibaki chanya. Ni nafasi kwa wengine, huo ndio ukweli wa mpira na lazima tuishi na hiyo hali.
So we are crossing also a lot of setbacks, always positive. The opportunity for another.
Ni jambo zuri? Hapana, si jambo zuri, ni vikwazo, lakini lazima tuwe tayari na tuwe imara kuyakabili.
It's a reality, and this is football, and we need to live with that. But it's good, it's not good, setbacks, and we need to be ready and strong for the setbacks.
Kuhusu ligi kwa sasa tumehamisha mawazo yetu huko, ingawa mechi inayofuata huenda isiwe ya ligi bali itakuwa ni ya kombe, na hilo pia ni lengo letu.
About the league, now let's focus on the league, because probably the next Next match will be for cup, and also is a goal for us.
Kwa mtazamo wangu kila mechi ni muhimu. Ndio, Champions League ni kubwa, lakini bado nina hamasa sana kwenye mechi za kombe dhidi ya Cosmopolitan.
And my point of view is always, for me, is Champions League still very motivated, but I'm still very motivated for that goal, that match with Cosmopolitan for cup.
Hiyo ndiyo maana yangu ya kuishi. Kwangu Cosmopolitan inahitaji heshima ile ile kama ya Champions League.
This is my way to live. So for me, Cosmo deserves absolutely the same consideration than Champions No, because we arrive on 3 and we fail perhaps by 3 or 4.
Kuhusu matokeo, ndio tumemaliza nafasi ya tatu na tumekosa. Labda tumekosa kwa tofauti ya point 3 ama 4, kwa sababu leo matokeo yangeweza kuwa tofauti sana. Lakini hata na hivyo tulifunga bao la tatu tukiwa na zaidi ya dakika 20 mpaka mwisho.
Because we tonight the score could be so much different.
Wakati huo wachezaji waliniuliza, na sisi tuliwaambia waendelee kufanya kazi, waendelee kuwa makini.
But anyway,
Lakini unahisi mazingira, unahisi hali ya uwanja.
we scored the third with perhaps, I can't remember exactly, but more than 20 minutes to the end.
Mimi naweza kudhibiti tu mechi hapa na uchezaji wetu.
I think that time the players asked, we asked for do it the job, focus, but you feel from the environment.
Siwezi kudhibiti kinachoendelea kwenye viwanja vingine. Mwisho wa siku kila mtu aseme hili lilikuwa ni kundi la kifo.
You feel from the environment.
Timu zilikuwa na usawa mkubwa sana, na tofauti kati ya timu ya kwanza na timu ya tatu ni pointi 2 tu.
And what I should say, I only control the match here, the performance here.
Hii inaonyesha namna kundi lilivyokuwa na ushindani mkubwa.
I don't control what's happening in other fields.
Tunaweza kusema ilitokana na sare dhidi ya Al Ahly nyumbani kuliko kulikuwa na mpira uligonga mwamba dakika 2 kabla sisi kufungwa na FAR Rabat.
But in the end, look, everybody says here, this is the group of death. It's very balanced teams and finish between, I think it is the only group between the first and the third, only 2 points.
Nisemeje? Ndio, tulitengeneza nafasi nyingi hata kule Alexandria.
So seems something about the balance.
Kabla hatujafungwa tulipata nafasi nzuri sana za kushinda. Lakini huu ndo mpira.
And we can say it was the draw against Ahly at home.
Kila mtu anatakiwa kukanyaga chini na kuelewa tunachokabiliana nacho.
It was the ball on the post before, 2 minutes before we conceded the goal with FAR Rabat.
Hizi ni klabu zenye uwekezaji mkubwa sana. Yanga pia inaweza ikaangalia mustakabali.
What I should say? Yeah, we create opportunities. Even in Alexandria, before we conceded the goal, we create very good attempts to win that match.
Kwa hiyo hongera kwa kila mtu ndani ya klabu. Club imewasilisha mipango na juhudi nyingi sana kusukuma mbele.
But it's football, and everybody needs to put the feet in the ground and motion.
Tunatakia kila la kheri na sisi tutaendelea na motisha kamili. Ni maneno kutoka kwa kocha Pedro Gonçalves mara baada ya mchezo kukamilika.
What we are proposing. What we are proposing is the investments about that club, is the big investment.
Pengine ni matokeo ambayo hayajamfurahisha, lakini kimsingi anafaa kusema haya aliyosema.
And now he's also investing and also looking for the future. So congratulations for everybody in the
Imedhaminiwa na Jera Enterprises, wauzaji wa furniture na vifaa mbalimbali vya majumbani. Jera Enterprises tuna showroom mpya furniture iliyopo ushirika wa Neema juu kidogo style ya KCMC. Ukifika kwetu utapata sofa single set, kabati za nguo, kabati za vyombo, kitchen cabinet, meza za ndani na zote, vitanda vya mbao imara, magodoro size zote, dressing table, TV showcase, TV, sabufa, majagi ya kuchemsha maji, feni na fridge. Kwa namba ya simu ya 07 63 15 30 39 utapata kile kinachokufaa.